Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda ambacho huangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika maeneo tofauti duniani. Wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima nchini Tanzania, viongozi ama kuna Rais John Pombe Magufuli ambaye alishinda katika uchaguzi huo ambao ulifanywa tarehe 28 mwezi huu. Upinzani nchini Tanzania umepinga matokeo hayo na kutangaza kuwa kutakuwa na maandamano kuanzia Jumatatu kwa maana ya kesho, na hiyo amri imetolewa na Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema. Wamepinga matokeo hayo, lakini tume ya uchaguzi imetangaza kuwa rais huyo ndiye aliyeshinda katika uchaguzi kwa kura milioni 12, lakini alifuatwa na Tundu Lissu ambaye alikuwa mgombea mkuu wa upinzani na alipata yeye kura milioni 1.9. Basi lakini leo hatutajadili swala hilo la Tanzania, maanake kuna uchaguzi mwingine mkubwa zaidi wa Marekani ambao unafanywa tarehe 3 kwa maana ya siku mbili ama tatu, tutajua ikiwa Donald Trump atarudi ama atakuwa ni Joe Biden. Mimi ni Paul Nabiswa na tutajadili swala hili kuhusiana na siasa za Marekani. Wageni wangu ni ndugu Amina Mwidau, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa na msomi ambaye yuko Canada, lakini alikaa Marekani siku nyingi akasoma vitabu vingi vya huko hadi vikaisha. Amin, hali namna gani?
Nashukuru Paul, tuendelea salama.
Naam, asante sana. Kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaungana na mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya VOA Bwana Mwamoyo Hamza ambaye vile vile atatueleza wanahabari wa huko wanafuatiliaje tukio hilo la kihistoria. Basi tuanze na ndugu Amina. Unasemaje hadi sasa? Kura za maoni zimekuwa zinaonyesha kwamba Joe Biden yuko mbele kwa asilimia chache dhidi ya Rais Donald Trump. Je, unafikiria ni maoni tu ama inaweza kufasiriwa kwa kura wakati ambapo Wamarekani wanapewa ridhaa ya kufanya hivyo?
Asante Paul. Kawaida kura za maoni katika ushindani wa kisiasa huwa ni jambo lenye kuisharia kwamba
Sauti imepotea kidogo, kuna mawimbi. Amin, unanipata?
ikiwa ni good indicator ama ni ishara njema ya jinsi mambo yatakavyokuwa kwa mwaka huu. Utaona kwamba kwa wale wachunguzi wa masuala haya kwamba kura ya maoni haikubadilika sana, na kitu ambacho kwamba kwangu mimi ninachokiona ni cha muhimu zaidi ni kwamba namba za Joe Biden zote kwa wakati kwa mfano kwa kipindi cha zaidi ya miezi miwili hivi kimekuwa zaidi ya 50%, na namba za President Trump kwa kiasi cha muda huo huo pia kimekuwa katika chini ya kati ya 40 na juu 30 kwenda mbele. Kwa hiyo namba zimekuwa very steady, namba hazibadiliki. Kwa hiyo ukiingilia deep zaidi katika hizi namba kuna makundi tofauti tofauti, kwa sababu hii opinion poll ama kura ya maoni ni kura inayojumlisha watu wengi sana. Hasa ukiyagawanya yale makundi ambayo yamejumlishwa ndani yake, na makundi makubwa yakiwa ni wale independent voters ambao hawana mrengo wa ushabiki wa chama chochote, pamoja na wanawake na wale wazungu waliokwenda university ama waliokwenda college na wanaume, utaona kwamba mazungumzo ni hayo hayo. Kwa maana ukifananisha mwaka huu na 2016 ambapo President Trump alipokuwa akishindana na Hillary Clinton, basi asilimia ya wanawake ambao kwamba wana ushabiki na Biden kuliko Trump umezidi. Asilimia ya wale independents ambao wana ushabiki na Biden na ukilinganisha na Trump pia umezidi. Sasa kuzidi kwa na alafu ukiangalia zile namba za wale wazungu ambao kwamba hawakwenda college, ukiwalinganisha jinsi walivyopiga kura 2016 na jinsi kura ya maoni inavyoonyesha kwa sasa, ni kwamba wako karibu zaidi Trump na Biden, japokuwa Trump kidogo yuko juu, lakini wako karibu zaidi kuliko wakati ule ambapo Hillary alikuwa ameshindwa kwa watu wengi sana. Vile vile katika independence hawa, ukiangalia 2016 kwa upande wa Hillary ulikuwa kidogo, japokuwa alikuwa akiongoza, lakini alikuwa haongozi kwa ukubwa zaidi kama ambapo Biden hivi sasa anavyoongoza. Kwa hiyo itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Rais Trump kuweza kupunguza hii gap baina ya yeye na Biden, ikiwa zimebakia chini ya siku 3 watu kupiga kura.
Na nilitaka kujua, maanake umekuwa unafuatilia uchaguzi mara nyingi wa Marekani. Je, hizi kura za maoni manake zinafanywa na vituo tofauti na kadhalika, si taasisi moja. Unafikiria zina athari ya moja kwa moja kwa fikra za wananchi ambao walikuwa hawajaamua pengine watampigia nani kura kati ya Biden na Trump?
Kwa upande fulani inayo athari, na alafu uzuri wa kura hizi, japokuwa kuna taasisi mbalimbali ambazo zenye kutoa kura za maoni, iko kura moja kubwa ambayo ni mchanganyiko wa taasisi tofauti zenye kuangalia ili swala la kura za maoni. Sasa kwa kikubwa zaidi Wamarekani ni watu ambao wenye fikra zilizo huru, independent thinking, na mara nyingi huamua kutokana na ufuasi wa vyama, lakini kuna sehemu ndogo sana ya wapiga kura ambayo iko very critical, ambayo ni muhimu sana, na hawa ni independent voters, na nafikiri mwelekeo wao pia walingana na mwelekeo wa hali ya nchi na mwelekeo wa wengi wenye kupiga kura waelekea mahali gani. Na kwa vile kwa sasa kuna hali ya wasiwasi ya kutojua ni kitu gani kitakachotokea baada ya kura kupigwa, kwa hawa, kwa hiyo wakaitumia ile kura yao wakiangalia kura ya maoni inavyokwenda kwa kufanya uamuzi ambao kwamba utakuwa sambamba na kuleta utulivu na manufaa kwa nchi.
Na Joe Biden alikuwa naibu wa Barack Obama kwa miaka 8. Unafikiria wadhifa aliokuwa nao wakati huo umechangia kwa kiasi fulani katika pengine kuimarika kwake wakati huu? Kuna watu wanatumia hiyo kama karata kwamba alikuwa makamu rais, kwa hivyo ni hatua moja tu kuwa rais. Unafikiria hiyo imemsaidia kwa namna fulani?
Joe Biden, ule uzoefu wake kama naibu wa rais ni changio kubwa katika swala la yeye kupigania uongozi wa nchi, kwa sababu jambo especially kwa nchi kama Marekani ambapo siku ambayo aweza akaingia, siku hiyo hiyo kuweza kutokea tukio ambalo kwamba litamhitaji yeye kuwa katika kufanya uamuzi.
Naam.
Sasa ukiangalia mfano wake ndugu Trump, kwa kipande kikubwa sana amekuwa ana shida kubwa ya kujaribu kutatua baadhi ya masuala ambayo kwamba yamekuwa ni nyeti katika ya kimataifa. Na nakumbuka moja ya swali alioelezewa mara moja tu baada ya kuingia kwenye urais ni kwamba kutakuwa na shida sana, ama urais wake utapata shida kutoka kwa Jamhuri ya Korea. Kwa hiyo Biden ni mmoja kati ya watu ambao wana uzoefu katika ile chumba kinachoitwa Situation Room, sehemu ambapo mambo nyeti, mambo yenye taharuki yanapojadiliwa yakiwa yanatokea. Kwa hiyo huyu ni mtu ni mzoefu. Hasa mbali na uzoefu ni kwamba anaielewa ile legislative branch ama bunge la Marekani jinsi linavyofanya kazi. Kwa hiyo siku atakapoweza kuingia ndani ya wadhifa ule ama uongozi wa urais, utawala kwake yeye si mgeni zaidi kama mtu mwingine yote, kama vile Trump alipoingia mara ya kwanza.
Na pale pale kumekuwa na wasiwasi kutoka kwa watu wa Republican kwamba huenda Trump akapoteza, na unajua itakuwa ni muhula mmoja tu. Unafikiria hilo likitokea, hali inakuwaje?
Sasa hiyo itategemea na jinsi atakavyoshindwa. Kuna Kuna moja ya jambo ambalo kwamba limekuwa likizungumziwa katika habari ni kwamba huenda ikatokea ubishani kama ule uliotokea wakati wa Al Gore alipokuwa akishindana na George Bush. Sasa kutokana na ishara tulizoziona kwamba Rais Trump na chama chake cha Republican wameleta kesi nyingi sana katika majimbo tofauti tofauti kujaribu kupinga kuhesabiwa kwa kura ambazo zitakuwa zimekuja baada ya siku ya kupiga kura. Sasa mbali na hapo ni kwamba kwa vile kura nyingi sana zimepigwa kwa kutumia mtindo wa posta, kuna uwezekano mkubwa kwamba uchaguzi wa Marekani hautaweza kujulikana mwisho wa Jumanne, wakati baadhi ya watu washapiga kura. Itabidi pengine tuongojee siku mbili tatu. Kwa hiyo sasa kushinda kwake, ikiwa atashinda baada ya hapo, itakuwa kuweza kuleta utata, kwa sababu ataweza kusema pengine kulikuwa na ukarabati wa kura katika kipindi hicho cha siku ambao walikuwa wakingojea uchaguzi uhesabiwe. Sasa ikiwa usiku ule wa kupiga kura Rais Trump atashinda katika majimbo ambayo kwamba ni ngome za Republican, kwa mfano kama Georgia ama Texas, basi itakuwa ametokewa na pumzi na atakuwa hana nguvu tena za kuona kwamba kuna njia yote kwake yeye kwenda kupata kura asilimia zile kura 250 za Electoral College za kuweza kumfanya yeye kuwa ni rais. Kwa hiyo ikiwa ushindani utakuwa uko very close, utakuwa karibu karibu, ambapo kwamba jimbo moja laweza likaamua njia moja ama nyingine, basi kuweza kukawa na utata. Lakini kama ambapo nishawahi kusema mbeleni, Marekani mbali na serikali za nchi zingine za ulimwenguni ni serikali ambazo zina taasisi ama institutions ambazo zimebobea kuweza kudhibiti masuala kama haya.
Naam, asante sana na pia tuna mwanahabari ambaye ni mkuu wa idhaa ya VOA Swahili Bwana Mwamoyo Hamza. Hali namna gani kaka?
Hali nzuri tu. Habari za Nairobi?
Salama kabisa. Wajua nimekusikia kwa miaka na dahari, naona mkubwa kwa umbo na cheo. Kwa hiyo nilitaka kujua Bwana Mwamoyo, huu uchaguzi tarehe 3 tutajua mbivu na mbichi. Nyinyi wanahabari na wewe unafanya na shirika la Sauti ya Amerika, mnaangalia angaliaje ili swala la hawa wagombea wawili Donald Trump na Joe Biden? Manake wamekuwa na mijadala wakapambana na kadhalika. Kwa hivyo bado siku mbili. Je, nyinyi mmeonaje kuhusiana na hiyo mijadala? Nani ameshinda?
Mijadala ni sehemu tu ya kampeni za uchaguzi huu, na ukiangalia mijadala miwili ile iliyopita, kuna kila mtu anakuja na tathmini yake. Wengine wanasema Biden ameshinda, wengine wafuasi wa Trump wanafikiri alifanya vizuri. Kwa hiyo inakuwa inatokana na mtu anaegemea upande gani, lakini kitu kikubwa zaidi ni sera ambazo wagombea wanazitumia na mikutano ambayo wanaitumia. Kampeni za mwaka huu bila shaka zimepungua nguvu sana kutokana na hili janga la corona. Kwa hiyo hakuna mikutano mikubwa sana. Rais Trump yeye anapendelea sana mikutano mikubwa na amekuwa anajaribu kufanya hivyo kwa kiasi fulani, lakini sio kama vile kawaida yake. Joe Biden amekuwa anajaribu kufanya mikutano lakini kwa njia ambayo ni ya inafuata masharti ya janga la corona. Kwa hiyo kama jana alifanya mkutano pamoja na rais wa zamani Obama, lakini walifanya huku watu wakiwa katika magari yao, sio wamekaa pamoja kwenye ule mkutano ule. Kwa hiyo vitu vingi sana vimekwenda kama sio kawaida. Lakini ukiachilia mbali hiyo, mpaka sasa hivi zikiwa zimebaki siku mbili kabla ya kupiga kura, inaelekea wazi kwamba kama alivyosema Amin, ni kinyang'anyiro bado ni kikali sana kati ya watu hawa wawili. Maoni mengi ya utafiti wa maoni ya wananchi inaonyesha Joe Biden anaongoza kwa nchi nzima, lakini hasa mapambano yako katika yale majimbo ambayo yanagombaniwa vikali sana, kwamba mgombea akishinda hapo ana nafasi nzuri ya kuwa atashinda uchaguzi. Hapo unazungumzia Pennsylvania, Florida, Ohio na sasa hivi hata Texas.
Na tukiwa katika hayo majimbo ambayo ni muhimu sana, majimbo ya wajumbe, watu ama raia wa Marekani wanajua umuhimu wa majimbo hayo, yani ile elimu ya uraia wameipata sawasawa kwa kutambua kwamba rais akichaguliwa atategemea sana uzito wa majimbo haya.
Hapana, kila jimbo lina umuhimu wake, lina thamani yake, na ndio sababu ya hii kitu inaitwa Electoral College. Hakuna jimbo ambalo halina thamani yoyote, isipokuwa tu ni kwamba watu wanazungumzia hivyo ni kwa sababu kuna majimbo ambayo siku zote yanapiga kura upande wa Democrat na majimbo ambayo siku zote yanapiga kura upande wa Republican. Kwa hiyo ndio sababu unakuta kuna majimbo yanaitwa red state na blue state ambayo yanajulikana yatakwenda upande gani. Sasa umuhimu wa hayo majimbo kwa mfano niliokutajia machache ni kwamba huwa yanakwenda huku na huku, siku nyingine yanapiga kura Democrat, siku nyingine yanapiga kura upande wa Republican. Kwa Kiingereza wanayaita swing state. Sasa kutokana na hilo ndio sababu yanaangaliwa sana, sio kwamba majimbo hayo yana umuhimu kuliko majimbo mengine. Kwa mfano mwaka huu katika uchaguzi wa mwaka huu jimbo la North Carolina nalo pia ni kama limeingia katika mkumbo huo. North Carolina kwa kawaida wanapiga kura wa Republican miaka yote. Kwa kipindi cha miaka kama 9 iliyopita North Carolina wamepiga kura upande wa Democrat mwaka 2008 tu wakati wa uchaguzi wa Rais Obama. Lakini mwaka huu inaelekea mpaka sasa hivi kura za maoni zinazofanywa inaelekea kwamba huenda North Carolina likageuka likapigia kura upande wa Democrat. Kwa hivyo hayo mambo kama hayo ndio yanafanya majimbo fulani yanaonekana yana umuhimu zaidi kuliko mengine, lakini kwa umuhimu kila jimbo lina umuhimu.
Naam, Bwana Amin, Bwana Hamza amezungumzia hilo suala la kwamba rais kunradhi, Bwana Biden alikutana na rais wa zamani Barack Obama. Nilitaka kujua hawa marais wastaafu kwa mujibu wa vyama vyao kama Republican na Democrats, unafikiria wana mchango mkubwa katika matokeo ya kura hizi, kwa maana kwa mfano marais kama ambao wako hai kama Bill Clinton na kadhalika, wakina Jimmy Carter wale na mambo kama hayo, wasemaje kuhusiana na hilo, na hata Bush yule kijana George Bush?
Ni Rais Obama ni rais ambaye mwenye ufuasi mwingi sana katika watu wa uchumi wa kikati, yani middle class ile, pamoja na watu weusi, na mpaka leo ni mtu ambaye mwenye kupenda sana. Sasa katika kama alivyozungumzia Dr. Mwamoyo hapa kuhusu habari ya swing states ambazo ni battleground states. Ukiangalia jimbo kama vile la Michigan ni jimbo ambalo kwamba Rais Trump alilishinda kwa kura karibuni 10,000 hivi. Sasa ukiangalia katika watu weusi ambao hawakujitokeza pale katika ile sehemu ya area ya Lansing na pengine na Detroit kote huko, ni kuna watu wengi sana ambao walikaa majumbani kutokana na kutokuwa excited na ile kusimama kwa Hillary Clinton.
Welcome to English in a Minute. This expression sounds like it has to do with eating.
Bite off more than you can chew.
But are our friends really talking about food? Let's listen.
How was your weekend, Anna?
Actually, I was really busy. I started another baking job. My editor is still waiting for my book draft.
Na Tampa ni sehemu ambayo ina wale wastaafu wengi pia ambao kwamba wana ufuasi mwingi wa kidemokrat. Kwa hiyo amejaribu kwenda majimbo na sehemu ambazo kwamba zina watu weusi na wale mashabiki wake ambao wengi ukiangalia ni wale wazungu waliokwenda university ama wazungu ambao ni professionals. Kwa hiyo kwake yeye ikiwa ataweza kuongeza idadi ya wapiga kura izidi tu 20,000, basi matokeo yatakuwa ni tofauti na yale yaliyotokea 2016.
Sasa kinyume chake ni kwamba Rais Trump, mbali na kwamba kuna marais wa Kimarekani ambao wako hai wenye kutoka katika chama cha Republican kama vile George Bush, lakini George Bush amenyamaza kimya. George Bush hakumendorse Trump wala hakutoka kwenda kumpigia debe huyu mpiganiaji wake wa chama chake cha Republican. Kwa hiyo hiyo ni ishara mbaya kwa Rais Trump, lakini ni faida kubwa sana kwa Biden kwa sababu kunampatia legitimacy mbele ya wafuasi wa Democratic Party na mbele ya wale independent voters ambao walikuwa ni wafuasi wakubwa sana na waliweza kumfanya Rais Obama kuchaguliwa katika mihula miwili.
Niongeze tu hapo Paul, ni kwamba marais kwa kawaida, marais wa zamani mara nyingi huwa wanajaribu kukaa kando ya hizi kampeni, na kwa kawaida inakuwa mpaka waalikwe na yule mgombea mwenyewe, kwa sababu kuna tatizo mara nyingine unaweza kumwalika rais wa zamani lakini akakuletea matatizo ambayo yeye mwenyewe alikuwa nayo katika urais wake. Kwa hiyo huwa wanajaribu kufanya hivyo, lakini kama anavyosema Amin, Rais Obama alikuwa rais wa kipekee kabisa, ana wafuasi ambao hata useme nini wanakubaliana na Obama. Kwa hiyo Joe Biden angefanya kosa sana kama asingemuingiza Rais Obama katika kampeni zake.
Mwamoyo, nilitaka kujua hili swala la corona kwa wanahabari wakati wa hizi kampeni, manake kumekuwa na mikutano michache sana na kadhalika. Unafikiria vyombo vya habari vya Marekani vimetoa uzito unaostahiki katika siasa hizi ama kura hizi za urais? Manake huwa kubwa dunia nzima, lakini sasa kulikuwa na janga la corona.
Naam, vyombo vya habari vimejitahidi sana kufanya kila iwezekanavyo kuweza kukava mikutano hii kwa hali ya usalama kulingana na masharti ya janga la corona. Na ndio sababu utakuta vyombo vya habari vingi sana waandishi wao lazima utakuta wamevaa barakoa, lazima wana zile maiki, wewe utazijua ni boom mic ambazo ziko ndefu kwa mbali mbali. Anapomhoji mtu anakaa naye kama futi 6 hivi kwa umbali. Kwa hiyo kuna tahadhari kama hizo zote ambazo zinachukuliwa. Sisi kwa mfano katika shirika letu la VOA, waandishi ambao wanakwenda nje kukava mikutano hii au kufanya mahojiano na wananchi na wapiga kura, wanapewa hasa vifaa vya kutumia kwa ajili ya kujikinga. Lakini sidhani kama hilo limezuia hasa upatikanaji wa habari katika kampeni hizi. Mambo yamekuwa yanaendelea kama kawaida, na kama ulivyoona hata kwenye midahalo imefanyika, ingawaje kulikuwa na masharti yanayotokana na janga la corona. Kwa hiyo kwa upande wa habari hakuna ambacho kimebadilika sana.
Naam, asante sana. Napata ujumbe kutoka Kevin Noseko, anasema anatoka Nyamira, anasema yeye anaona Joe Biden atakuja kuwa rais wa Marekani, anamtakia Biden ushindi. Lakini kuna bwana moja hapa ameuliza, manake Alamini, ili nafikiri ni swali lako Amin, kunradhi. Tafadhali utuambie Electoral College vote zinahesabiwa namna gani? Amin, wewe ndio mtaalamu wa hayo mambo.
Okay, asante. Kwa hiyo nitatumia mfano wa Kenya.
Naam.
Katika Kenya tuna counties na kila county na wajumbe wa bunge ambao ni senators pamoja na wale members of parliament.
Ndio.
Sasa katika hizi electoral colleges Marekani ni kwamba kila state ama kila jimbo lina maseneta wawili, alafu mbali na maseneta wawili wana wale congressmen na congresswomen ambao huchaguliwa kutokana na ile population ya pale mahali.
Naam.
Sasa katika haya majimbo yote isipokuwa DC ambayo haina senator, lakini wana wale congressmen ama congresswomen. Sasa katika jimbo, kila jimbo litakapopiga kura, kwa mfano mathalan kuna wapigaji kura 100, basi ikiwa mtu amepata kura 51 na yule mpinzani akapata 49, yule alipata 51 hupata zile electoral college votes za pale kote, isipokuwa katika majimbo mawili Marekani. Majimbo yenyewe ni Maine na Nebraska. Sasa hii Maine na Nebraska hii, yule mshindi wa lile wa jimbo atapata kura za senator, lakini zile kura za congressional district zitatokana na kura za wingi alizopata yule mtu.
Kwa hiyo district moja akiwa ameshinda Trump atapata Trump, district nyingine akishinda Biden atapata Biden, lakini aliyoshinda ile state nzima atapata zile kura mbili za senator. Kwa hiyo electoral college ni ile kujumlisha kura za maseneta wote na vile viti vya congresswomen wote walio katika lile jimbo. Hasa na mtu anavyoshinda ni ushinda zote kwa pamoja, isipokuwa Maine na Nebraska. Na hii DC hii ni capital ambayo Washington DC ilipo. Hii ina special status, lakini katika constitution ya Marekani yasema kwamba zile electoral college za DC zitakuwa sawa na ile za jimbo lenye electoral college kidogo kabisa katika Marekani ambayo ni Delaware. Sasa ukiangalia zile electoral college za DC ni sawa sawa na zile za Delaware, lakini hawa hawana senators kwa sababu hawana ile statehood katika kulingana na katiba ya Marekani.
Naam,
Naam, na niongezee pia tena hapo, ameeleza vizuri sana Amini, kwa sababu swala hili linawakanganya watu wengi sana kwa kuona kwamba inakuwaje watu wanapiga kura, lakini kura muhimu kabisa ni hizo electoral college ambazo ukipata 270 tu basi umeshinda urais. Lakini umuhimu wa hizo electoral college ni kufanya waliozitengeneza hizo mfumo huo ni kufanya hata majimbo madogo ambayo yana watu wachache kama vile Delaware alivyosema Amin, pia yanakuwa muhimu kwa sababu kama Delaware kuna electoral college mbili, wewe mgombea fanya ufanyavyo, lakini utazihitaji zile electoral college mbili, huenda zile mbili ndio zitakupitisha wewe ufikie ile hesabu ya 270.
naam,
Sasa maana yake isingekuwa hivyo, ina maana kwamba wagombea wangedharau kabisa baadhi ya state, wangekuwa wanaona jimbo la Delaware lina watu labda wapiga kura 50,000 tu, wakati California lina wapiga kura milioni na mamilioni. Kwa hiyo ngoja mimi niende zangu California nikapiga kampeni California zaidi kuliko kwenye majimbo madogo.
naam.
Sasa hii Electoral College inafanya kila jimbo lina Electoral College ambazo ni muhimu kwa kila mgombea.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni ndugu Mwamoyo Hamza ambaye ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya VOA na yuko Marekani, na vilevile tunaye ndugu Amin Mwidau ambaye yuko Canada. Leo tunacheza kama sisi manake tuko majuu. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko kidogo alafu narejea kuhusiana na suala hili la uchaguzi wa Marekani.